Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo. Naamini ya kwamba wewe uliyeko katika mabara ya Ulaya ama mabara ya Afrika, mpenzi mtazamaji wangu ambaye umekuwa mwaminifu, umeendelea kufuatilia katika TV hii masaa 24 katika masomo haya, Mwenyezi Mungu akapate kukubariki sana. Ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Natamani sana kusema nawe. Ukiona mazingira haya nadhani hujawahi kunizoea katika mahubiri yangu, lakini leo niko maeneo fulani na yanatoa mwangwi sana. Niko kwenye eneo moja pembeni mwa mji wa Dar es Salaam, lakini eneo hili nimelichagua kwa ajili ya kukutengenezea video. Nadhani kwamba unaingoja. Ni wimbo ambao tayari umetoka kunako siku ya pili sasa. Wimbo huu unazungumza nani awaonye, wimbo ambao umelenga sana kuuliza maswali juu ya watumishi wa Mungu katika nyakati zilizo nazo. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana ambazo Mungu ametoa kalama kwa vijana wengi, ametoa kalama kwa waimbaji, ametoa kalama kwa wahubiri, na Mungu anazidi kufanya makubwa kuachilia neema kwa watoto wake ili wamtumikie. Lakini cha ajabu kwamba watu wengi wamekuwa na ukengeufu, wamechukulia zile talenti zao na kuona kwamba hawawezi wao kukosea. Waimbaji wengi wakubwa wamechukulia zile talenti kwamba ni kama fimbo kwa watu wengine. Wamechukua nafasi hiyo ya umaarufu, hawatazami tena nafasi ya kuwa wanamtumikia Mungu ni binadamu, wanaweza kukosea. Sasa hawako tayari tena kuonywa au kuambiwa chochote na watu mbalimbali. Tunao waimbaji wengi katika nchi ya Tanzania na mabara mengine, hawako tayari kuonywa ama kusahihishwa mawili matatu. Tunaona jinsi wanavyojihesabia haki, na nimejaribu hili kulileta kwako kwa njia ya masomo na kwa njia ya wimbo ili kusudi upate kunielewa. Ninazungumza na mchungaji, nazungumza na waimbaji. Kwa hiyo wimbo huu nimeamua kuutengeneza katika maeneo haya, na ninadhani kwamba kesho kutwa, yani hesabu siku mbili kuanzia leo, utauona wimbo huu umetoka. Nadhani maandalizi haya unavyoona ndio tuko hapa. Lakini nimeona ni vyema zaidi kwa sababu Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaokufaa na usiokufaa. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii kusema na wewe mpenzi mtazamaji wangu. Ninalo neno moja ambalo nahitaji kusema na wewe kwa dakika chache hizi. Lakini kabla sijakuletea neno hili, hebu funika macho yako nipate kuomba na wewe. Mfalme wa wafalme, asante mfalme wa amani. Umetupa neema tena mimi na mtazamaji wangu huyu. Lipo jambo ambalo nimeona ni vyema zaidi ndani yangu, kwa sababu unasema nami katika majira yote. Unahitaji niseme na mtazamaji na msikilizaji. Baba, nenda ukanitumie kama chombo na umsaidie msikilizaji na mtazamaji huyu. Huenda yuko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, anahitaji kusikia. Baba, nifungue kwa ajili ya kusema. Msaidie pia mtazamaji huyu, ukamsaidie kusikia masikio ya kiroho akapate kuelewa. Ninaomba unitumie kama chombo kinachonena, kama spika, ili niulete ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kwa sababu tumekwisha kuomba, nataka nikwambie neno moja. Katika majira haya kuna kitu kimenijia ndani yangu, nikaona ni vyema zaidi nisikilize sauti hii. Huenda kuna mtu ananitazama hapa, kitamsaidia. Kuna ukimya unaendelea sana kwenye ulimwengu huu. Wakati niko katika eneo hili, namna ya nyumba zilivyojengwa, kuna ukimya sana. Watu wako mbalimbali, ni tofauti kabisa na miji ya mjini, kwamba unaweza ukaenda kwa jirani yako ukaomba chumvi kama umekosa chumvi, ukaomba kiberiti kama umekosa kiberiti. Lakini eneo hili ninaloishi ni eneo ambalo limetenganika nyumba, yaani nyumba iko mbali, nyumba iko mbali. Sasa kuna jambo likawa limenijia, kama kuna sauti inanifundisha ukimya huu. Sasa ukisikiliza huku kana kwamba hakuna jambo lolote linaloendelea, lakini ngoja nikwambie kitu. Katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo kwamba Ukimya unaoendelea duniani, kuna maovu yanaendelea, kuna watu wanaamka. Kwa mfano kama hapa usiku, kuna wakina dada wanaamka, wanaenda maklabu, wanaenda kutafuta starehe na kufanya vitu mbalimbali. Kuna vijana wanaamka, wanaenda maklabu, wanaenda kufanya uovu mbalimbali. Kila mmoja ukifika usiku anaamua kuchukua la kwake, anaenda kufanya starehe kwa namna yake. Giza, ukimya umeficha vitu vingi sana. Hasa sikiliza vizuri. Pamoja na kwamba usiku umeendelea na watu katika mabala tofauti tofauti, kunakuwa na ukimya. Nikisema ukimya, maanake ni usiku unaficha vitu vingi. Usiku unatumika kwa sehemu kubwa watu wengi kufanya uovu, na majira ya usiku shetani anayatumia kufanya uovu sana. Sikia, usiku unapoingia, shetani anasimama na kuinuka, anatumia sana usiku kufanya watu wamtende Mungu dhambi. Naongea na kijana ambaye labda ni usiku huwa ni mtu wa kwenda kujirusha. Naongea na mzee ambaye huwa ni usiku huwa ni mtu wa kutoka kufanya jambo fulani iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pamoja na ule ukimya wote wa usiku unaishilia kwa ukimya, lakini lipo jambo moja ambalo nataka nikwambie. Kuna jambo linaendelea katika dunia hii. Kuna jambo linaendelea katika dunia hii. Yaani pamoja na kwamba kuna ukimya unaendelea, pamoja na kwamba kuna ukimya, watu wameruhusiwa kufanya maovu ndani ya usiku. Vijana wanafanya maovu ndani ya usiku, mabinti wanafanya uovu katika usiku, watu mbalimbali wanafanya mambo mabaya usiku. Lakini nataka nikwambie kwamba mbingu hazijalala, mbingu hazijasinzia, malaika hawajasinzia, Roho Mtakatifu hajasinzia, Yesu Kristo hajasinzia, na Yesu hajawahi kulala, malaika hawajawahi kulala, Roho Mtakatifu hajawahi kulala. Wanadamu watalala na watajiachia kwenda kufanya maovu, wataenda maklabu, wataenda kufanya ujambazi, wataenda kufanya ubakaji, wataenda kufanya kila aina ya uovu, ambapo mwanadamu anafichwa na usiku. Lakini nataka nikwambie, Mungu hafichwi na usiku, Mungu hafichwi na giza, Mungu hafichwi na majira ya saa 8 au mchana. Mungu yuko macho, anatazama kila nafsi ya mtu, anatazama kila nafsi ya binti, anatazama kila nafsi ya kijana, anatazama kila nafsi ya mzee. Sikiliza wewe unanitazama hapo, unaweza ukajificha katika giza. Ninazungumza hivi, huenda unasubiria usiku unapoingia unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, ukazani kwamba wanadamu hawakuoni, lakini nataka nikwambie Mungu anakuona. Unaweza ukasema kwamba unamdanganya mkeo ili kusudi ufanye mambo maovu. Usiku unapoingia unasingizia unaenda kwenye mpira, lakini hauendi kwenye mpira. Lakini nataka nikwambie Mungu hafichwi na giza. Utadanganya ni kweli unaenda kwenye mpira, kumbe unaenda kufanya maovu. Ewe binti, utadanganya ni kweli unaenda sehemu fulani, lakini kumbe unaenda sehemu mbaya. Mungu hafichwi na chochote. Malaika wa Mungu wako kazini masaa 24. Sikiliza, wewe nikusomee hili neno ambalo linaweza likakuongoza katika Mathayo 24 na ule mstari wa 37. Maandiko matakatifu yanaeleza hivi: kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake mwana wa Adamu. Ninarudia tena hili neno katika Mathayo 24:37, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa atakaporudi mwana wa Adamu. Sasa kwa nini anasema kwamba kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, kwamba ndivyo vile vile itakavyokuwa kurudi kwa mwana wa Adamu? Katika kipindi cha Nuhu, kipindi cha Nuhu, katika kipindi hicho watu waliendelea na uovu, watu waliendelea na kutenda ukahaba, watu waliendelea kutenda uzinzi, watu waliendelea kufanya ushoga, watu waliendelea kufanya uovu wote, walifanya vitu vyote. Na sikiliza nikwambie kwamba walijisifu kwa sababu walitumia majira waliopewa na Mungu.
Unaamka salama asubuhi. Mungu anakusaidia, unatoka kwenye changamoto zako. Mungu anakusaidia, anakupa masaa, anakupa majira, lakini ni jukumu lako kuyatumia hayo masaa. Unayatumia kwa njia gani? Siku inapofika, unapoamka asubuhi, unaitumia hiyo siku kwa namna gani? Kumpendeza Mungu, kufanya maisha yako ambayo ni ya kusaidia maisha ya familia yako na maisha yako ya kesho, ama unafanya katika siku unafanya mambo gani? Hiyo ndiyo kazi yako ya kuchagua. Sikiliza nikwambie, katika kipindi cha Nuhu watu walipewa nafasi ya kila namna. Walipewa nafasi ya kutubu, lakini mambo waliokuwa wanaendelea kuyafanya yalikuwa ni mambo mabaya. Sasa sikiliza, hata katika kipindi hiki tulicho nacho, ukimya tunayouona huu, Mungu ameendelea kutuonya usiku na mchana. Mungu ameendelea kutuonya asubuhi na jioni. Mungu ameendelea kutuonya. Ametumia manabii, ametumia mitume, ametumia maaskofu, ametumia watu mbalimbali. Ninazungumza, Mungu ameendelea kutuonya. Sasa swali langu la mwisho, je, nataka nikuulize swali. Unatenda mambo mangapi? Unatenda mambo mangapi kwa siku yanayomkosea Mungu? Unatenda mambo mangapi kwa siku yanayomkosea Mungu? Tafakari. Anasema kama vile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana kile kipindi walikuwa wakila wakijifariji kwamba huu ni usiku, Mungu hanioni. Ndivyo ilivyo leo. Wapo akina dada usiku unapoingia wanajifariji, sasa ni muda wa kwenda klabu, ni muda wa kwenda kujirusha. Mungu hawezi kuja kukuchomoa kwenye klabu. Mungu hawezi kukutoa kwenye disco. Mungu hawezi kukutoa gesti. Mungu hawezi kwenda kukutoa mahala fulani. Mungu hawezi kukutoa kwenye ujambazi. Sikiliza, Mungu ameruhusu hayo yatende, lakini sikiliza nikwambie, anasema katika Mathayo 24:37, ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kipindi cha Nuhu watu waliendelea kutumia nyakati vibaya, wakizania kwamba Mungu hawaoni, wakizania kwamba ni usiku umeendelea, wakizania kwamba kuna ukimya. Na ukitazama sasa hivi tunauona ukimya sana unaendelea. Wengine wanasema kwamba hivi, wengine wanasema hivi, mbona kuna ukimya? Mungu ametazama, kuna ushoga unaendelea. Sikiliza, huenda kuna watu wanajiuliza, mbona Mungu asiadhibu dunia? Mbona ushoga unaendelea? Mbona mashoga wanakuwa wengi? Sasa hivi ukihesabu watu 100, katika watu 100 unakutana na vijana mashoga. Watu 100 utakutana na vijana ambao ni wazima, unakuta ni watu labda 80. Mtu mmoja akaniuliza, mtumishi, ushoga unaendelea, kwa nini Mungu asiadhibu? Nataka nikwambie, Mungu hataadhibu muda huu. Ameweka siku moja ya kuchagua, ambapo watu wanaona kama Mungu hayupo, wanaona kama usiku umeendelea sana, Mungu haoni. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaona. Mungu anaona na ameweka siku moja, anayaruhusu yaendelee. Mungu ameruhusu, endelea kutenda huo uovu, endelea kufanya ujambazi, endelea kufanya uongo, endelea kufanya mambo ambayo unafanya, lakini Mungu ameandaa siku moja. Nataka niseme na wewe kwa kumalizia. Nataka niseme na wewe kwa kumalizia. Nataka niseme na wewe kwa saa ya kumalizia katika ujumbe huu. Katika Wakorintho wa pili na ule mstari wa Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili, Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Ninarudia tena, Wakorintho wa pili 6 na ule mstari wa pili inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na siku ya wokovu nalikusaidia.
Na tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ni sasa. Dada yangu unanitazama, usiku umeendelea ndio, majira yameendelea ndio, lakini anasema masaa yaliyokubalika ni sasa,
Huu sio msalabani.
majira yaliyokubalika ni sasa. Mungu akutetee, Mungu akukumbatie, Mungu akuinulie neema, Mungu akusaidie ili kusudi usimame katika kweli yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.